إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثل له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، يقول الله جل وعلا في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة في الإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la kupendeza kwa kila mwanadamu aliye hai kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kupendeza na ni jambo ambalo kwamba linamfurahisha Mola wetu anapoona waja wake wanakuwa ni wenye kumshukuru mara kwa mara, katika kila jambo wanakuwa ni wenye kuzirejesha shukrani. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuzirejesha hizi shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nyingi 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 na nyingi na nyingi. Kwanza kutujalia sisi tukawa ni wenye kukutana katika Ijumaa hii ya leo, baada ya kuachana Ijumaa zilizopita au Ijumaa iliyopita. Wako ndugu zetu ambao kwamba waliswali Ijumaa iliyopita, lakini kufikia jana zikaja habari za kwamba wao tayari Allah jalla waala amewachukua. Msiba kwa wahusika, vile vile pia ni msiba kwa Waislamu wote wa nchi hii ya Kenya au wanaoishi katika taifa hili la Kenya, kwa kuondokewa na kiongozi wa Kiislamu anayesimamia dhima ya Waislamu, Chief Kadhi wetu wa Kenya. Allah amjalie mashukio mema, aiweke roho yake pema palipo na wema. Vile vile Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi, na insha Allah taala amjalie awe ni mwenye kukutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama pamoja na Waislamu wote ambao tunatarajia kukutana na uso au kutarajia kukutana na Mola wetu mlezi. Ndugu katika imani, maudhui yetu ya leo insha Allah tutazungumzia babu ma jaa fil kuhan wa nahwihima, mlango ambao kwamba yanapatikana kwa makuhani na mfano wa hao makuhani. Tunachukua maudhui hii Waislamu kwa kuiambatanisha na darasa yetu ambayo kwamba tuendelea nayo.
Sababu milango ni mingi. Ili tumalize haraka haraka, lazima tukipata nafasi kama hizi pia tuingie kwa kuchukua maudhui kama hizi, ziwe ziko mbele mbele ya safari. Kwa hiyo tutachukua maudhui hii kuiambatanisha na kitabu ambacho kwamba twaendelea nacho katika darsa yetu ya kila alfajiri. Ndugu katika imani, haipendezi kwa Muislamu anayesimama mbele ya umma wa Kiislamu akanukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mwisho wa maneno akawa ni mwenye kuomba radhi ili asamehewe, au kama itakuwa kuna jambo ambalo kwamba limegusa mtu basi lisameheni, ili halipendezi kwa Muislamu, kwa sababu kwanza ni kuyadhoofisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba umeyazungumza au nimeyazungumza, kumaanisha kwamba haya maneno sina uhakika nayo. Sasa ikiwa tuiamini Qur'ani Allah Jalla waala na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaombana radhi katika masala yetu ambayo kwamba tunastahili kuombana radhi. Tumekoseana, tutaombana radhi, lakini katika jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuombana radhi. Hili mpaka lifahamike kwanza, hili mpaka lifahamike. Ila hakuna kinachozungumzwa katika maudhuu isipokuwa kuna baadhi ya watu inakuwa huwa zinawagusa. Sasa ikiwa imefikia mahali mtu amezungumza jambo likanigusa mimi, basi ni mimi nirudi nyuma nitake radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi niliyenugusa nirudi nyuma kwa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili anisamehe kwa yale ambayo kwamba nimeyafanya au kwa yale niliyoyajua baada ya kukumbushwa na yule ambaye kwamba amesimama akazungumza. Sababu huwa tufanya mingi sisi wanadamu, wengine huwa kawaida makosa huwa yanayofanywa au mtenda madhambi au watenda wa madhambi wamegawanyika katika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, kuna mtu anafanya madhambi hali ya kuwa hajui, huyu ana hukumu yake kwa Allah Jalla waala. Sasa ikiwa yuwafanya kosa mja hali ya kuwa hajui, kisha akaja akapata ufahamu, akasimama mtu akamwelezea kwamba hili ni kosa, basi ni arudi nyuma atubie kwa Mola wake ili apate msamaha. Lakini akisimama katika msimamo wake ule ule, basi hukumu yake haitakuwa ni yenye kubadilika. Hukumu yake itakuwa ni yenye kubadilika, hatahukumiwa kwamba ilikuwa hajui. Huyo anahukumiwa ni mutakabir, amefanya kibri baada ya kuelezewa haki ni hii au sawa ni huu, kisha akawa ni mwenye kufanyaje? Kupinga na akaleta kiburi. Kwa hiyo hukumu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kumwadhibu baada ya kujua haki, kisha akawa ni mwenye kuiacha haki au akawa ni mwenye kuipinga haki kwa hali ya kiburi na jeuri. Na mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba yuwafanya madhambi kwa kughafilika, kama tulivyobainisha hapa asubuhi kwa ufupi tu. Ikawa mtu yuwafanya kosa ameghafilika, yuwajua kwamba hili ni kosa mimi nimelifanya, lakini akawa amefanyaje? Amesahau. Sasa huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hamwandikii madhambi pia mpaka atakapokumbuka. Akishakumbuka sasa arudi nyuma, afanye nini? Atubie kwa lile ambalo kwamba amelikosea. Lakini akikumbuka na huyu alafu asiwe ni mwenye kurudi nyuma, hukumu yake pia vile vile inabadilika. Sasa anakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa mwisho ambaye ni hatari zaidi, huyu mtu hatari zaidi ni mtu anayefanya makosa hali ya kuwa anajua hili ni kosa, anafanya madhambi au kosa akitambua hakika kwamba hili ni kosa, lakini yuwafanya kwa kusudi, labda yuwafanya kwa kuangalia, je, fulani atasema nini? Usiangalie fulani atasema nini, angalia Mungu atakwenda kukufanya Baada ya kufanya kosa kama lile au baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mwenye akili timamu atakuwa anafanya kosa akikumbuka kwamba mimi nimefanya kosa, atakumbuka, je, hili kosa hili Mwenyezi Mungu atakwenda kufanya nini? Huyu atarudi nyuma, lakini anayeangalia fulani atasema nini na aseme nimsikie. Hii anayeandika madhambi si fulani, anayeandika madhambi si fulani, bali ni Mungu wa hao kila fulani, akiwemo wewe hapo kwamba au mimi niliyefanya makosa kama hayo. Ndugu zangu katika imani, na imani asilimia kubwa, asilimia kubwa kwa hii maudhui yangu ya leo au maudhui yetu ya leo, kuna watu itawagusa sawa, wamo ndani ya msikiti huu au wapo nje ya msikiti huu, lakini sitaki kuwaomba radhi hawa watu, kaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila nitakachowaomba au nitakachowaelezea, ikiwa umejihisi hii maudhui imekugusa, basi ndugu yangu Muislamu, rudi nyuma, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate salama duniani na kesho akhera. Hapa ulimwenguni ni uwanja wa kila mwanadamu kutafuta amani ya kesho. Hapa ulimwenguni ni uwanja wa kila mwanadamu kutafuta utulivu wa kesho. Tusiambizane ya kwamba tukipendana sisi basi tutapata pepo. Sawa, tutapendana, ni amri zimekuja, lakini kupendana kuna sharti zake. Tusiambiwe kwamba tuswalini kwa wingi ndio tutaingia katika pepo. Sawa, hii ni amri miongoni mwa amri za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, watu kuswali, na ndio kitu cha kwanza ambacho kwamba atakwenda kuhukumiwa nacho mwanadamu kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapofaulu swala ya mwanadamu basi amefaulu matendo yake yote, na itakapoharibika swala ya mwanadamu basi ameharibika matendo yake yote. Sasa swala tutaitengeneza vipi ili iwe ni yenye kufaulu hii swala na yale matendo yetu yote yenye kufaulu? Tuingieni katika maudhui yetu insha Allah taala. Ndugu zangu katika imani, tumesema maudhui yetu ya leo kichwa chake ni makuhani au yale yanayopatikana katika makuhani na mifano wa hayo ambayo kwamba yanapatikana kwa makuhani. Nafikiri makuhani wanajulikana. Kwa taarifu fupi kuwaelezea hawa makuhani ni watu ambao kwamba wanatabiri mambo kwa ilmu isiyokuwa yao, maana ilmu ya ghaibu, wakawa ni wenye kutabiri masala haya kwa ilmu ya ghaibu. Tuingie katika hadithi ndio tutawajua hawa makuhani ni kina nani. Tuingie moja kwa moja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi rawa Muslim fi sahihihi an ba'd azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal salata 40 yawman. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuelezea maneno haya kwa njia ya kututahadharisha, kwa njia ya kututahadharisha ili hizi swala zetu tunazoziswali ziende kwa Mungu ziwe hali ya kuwa ziko kamili. Wallahi, swala pia tutakwenda kwa Allah jalla waala sisi na swala zetu katika makundi matatu. Twajua au twajua ni makundi gani haya matatu? Tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kundi la kwanza swala zao zimekubalika, ziko kamili kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hawa. Tuingie katika grupu la watu kama hawa ambao kwamba swala zao zimekamilika, ili amali zingine zote ziwe zenye kukamilika. Kundi la pili watakwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa swala zao ni nusu nusu. Sasa huyu ana afadhali kidogo, kwa sababu zitachukuliwa baadhi ya mali zake zijazwe pale ili zile swala zikamilike. Kundi la tatu, watu watakwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wameswali umri wao, lakini hawana swala, hawana swala kabisa, kana kwamba hawajaswali. Hakuna amali itakayojazwa ili iinue mizani ya swala. Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume anatutanabahisha sisi ili hizi hususan akazuilia katika swala. Katika hadithi hii anasema, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa baadhi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wake zake Mtume, hawakuwa wote katika kikao hichi ambacho walikaa na Mtume. Wallahi, kuna hadithi za mbili, hizi hadithi Muislamu ziogope sana. Ogopa hadithi hizi zinazokuja katika mfumo huu. Hadithi mbili, hadithi ambayo kwamba yule msimulizi anasema sami'tu nabii sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume akizungumza. Hii hadithi ameichukua kwa Mtume moja kwa moja. Kwa hiyo hii hadithi iogope. Hii hadithi ukiisikia ifanyie kazi, ndugu yangu Muislamu. Alafu hadithi namba mbili, hadithi namba mbili ni yule msimulizi anasema akhbarana nabii sallallahu alaihi wasallam, ametuelezea sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi utaipata habari kama haukuwa katika kikao kama kile? Kwa hiyo hawa waliochukua hadithi za Mtume moja kwa moja, na ndio maana katika silsila ya kusoma hadithi unaambiwa kwanza angalia wale wasimulizi waliosimulia hadithi ile kabla haujaifanyia kazi. Kwa hiyo baadhi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye Mtume anasema. Anasema nini Mtume? Au anatuelezea kitu gani Mtume? Man ata arrafan, mwenye kumwendea arrafan, mtu mwenye kuelezea mambo ambayo kwamba ni katika masala ya ghaib, akakufanyia ramli. Mtu akawa ameenda kwa mtu ili apigiwe ramli, aangaliwe matatizo yake aliyonayo. Toka nyumbani kwako wewe kwa sababu una shida zako, au mimi nitoke nyumbani kwangu kwa sababu na shida zangu, niende huko nitakakokwenda, niende nikamwelezee huyu arafa mpiga ramli, nimwambie bwana, mimi na biashara zangu zimekwama, na biashara zangu zilikuwa zikienda vizuri, sasa hivi mimi na mke wangu hatuelewani vizuri, twateta kila siku. Sasa hivi mimi chombo changu kikienda baharini sipati kitu, watu wanakuja na samaki na nini na nini, lakini mimi kila nikienda ni mtupu, naenda narudi, naenda narudi. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu an shay'in, akauliza au mtu akaelezea kulingana na kitu ambacho kwamba kimempeleka kule kwenda kuelezea, kama hizi habari ambazo kwamba nimezitolea mfano. Fasadaqahu, baada ya kueleza kwamba shida zangu mimi ni hizi na hizi, kisha huyu mpiga ramli akakwambia, una habari gani wewe? Haya yasingekuwa isipokuwa kuna kadha wa kadha wa kadha. Haya yasingekutokea isipokuwa ni fulani ndiye amekufanyia hivi. Yule mtoto wako aliyofariki yule, unajua, unakumbuka kipenzi chako, hakuna isipokuwa ni fulani ndio alimtoa katika ulimwengu huu. Fasadaqahu, kisha ukayaamini yale ambayo kwamba umeambiwa na huyu mtu, ukayabeba moja kwa moja ukaja nayo kwa kifua. Kwa nini umeamini yale uliyoelezewa? Kwa sababu umeenda kupiga ramli. Ndugu zangu katika imani, ramli ziko mara nyingi sana, ramli ziko mara nyingi. Nitawatajia tatu maarufu, tatu maarufu. Usiniulize nimeyajuaje haya, na ukitaka kuyajua haya au ukitaka kujua nimeyatoa wapi, fungua vitabu vya tauhidi, utazipata ramli zote ziko pale ndani. Na ndio maana tukasema au tukaelezeana ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kwamba tufaa tulinganie sisi ni hii tauhidi, kwa sababu ndiyo imebeba Uislamu mzima, imebeba dini nzima ya mwanadamu, hii tauhidi. Sasa ramli namba moja ni ramli ya kioo. Watu wanaokwenda kupiga ramli za vioo huko, watu wanapokwenda huko mapangani na sehemu gani, wakaenda wakaangalia ramli, wamuona huyu, si unamuona huyu? Basi huyu ndio mbaya wako, huyu ndio anayekufanyia hivi na hivi, huyu ndio amesababisha vita vyako wewe na mke wako, huyu ndio amesababisha biashara zako haziendi ukafilisika, ni huyu, si umemuona huyu?
Kwa hiyo hii ni ramli namba moja. Hii ni ramli namba moja. Ramli namba mbili ni ramli ya maji ambayo kwamba yapo ndani ya beseni au ndani ya chombo chochote ambacho kwamba yale maji itakuwa ni yenye kukaa. Mtu akapiga ramli kwa kutumia nini? Kwa kutumia yale maji. Kuna kipindi fulani haya mambo ndugu zangu yanafanyika, haya mambo yanafanyika mwaka wa 2009 tulikuwa tuna michezo tunaenda kucheza hii masala ya football. Haya ni wakati wa fainali, ni wakati wa fainali, timu mbili zilizoingia pale, hizi timu ni paka na panya au zote, yani hakuna anayekubali. Yani hizi timu zikifika katika fainali basi ni mawili, watu wakitoka salama ni kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asilimia kubwa hata wale mashabiki wanasema hatuendi kuangalia mpira, tunaenda kuangalia vita. Watu watapigana, yani mpira hauishi salama, watu watapigana. Sasa hii fainali ikawa ni fainali ya kukata na shoka, wenyewe wanasema. Ikawa hawa wanasema nyinyi hamtufungi, wale wanasema nyinyi hamtufungi, kila mtu anavuta upande wake. Mara hii hamtufungi, sisi tutawafunga kawaida yetu. Watu wakawa wanakutana na maneno hayo. Wale wapinzani wakawaenda mpaka wakafikia hali ya kuwa wakasema, nyinyi mkitufunga mara hii basi tuwaacha mabibi zetu sisi, mabibi zetu ni halali yenu kweli. Angalia maneno ya kufuru yanayozungumzwa. Kwa nini mtu ajiamini kuzungumza maneno haya? Swali, hebu jiulize wewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini mtu aamini kuzungumza maneno haya kwamba mimi ukinifunga mimi nakupatia mke wangu, chukua, nimekupatia ruhusa. Kuna mahali nimetegemea Waislamu. Lazima akili ziwe ni zenye kufanya kazi, kuchuja haya mambo. Kuna mahali watu wametegemea. Angalia watu wakaingia katika uwanja kama ule, watu wakacheza mpira mpaka wakamaliza. Wale waliosema kwamba mkitufunga mabibi zetu ni wenu, ndio waliofungwa ile siku ile, ndio waliofanya nini? Waliofungwa. Jamaa, tusicheze na Mungu sisi. Fanya kitu kwa kumtegemea Mungu, usifanye kitu kwa kumtegemea mlimwengu au kwa kufanya kitu kwa kumtegemea mja wa Mungu. Sasa walipofungwa ule mchezo ukamalizika, wallahi billahi tallahi, juu ya mimbari hii. Siku ya pili kuna bwana mmoja ananielezea, tumekaa hasa mahali, ananiambia shekhe, bana, sikutaka kusema mimi, lakini ile gemu tuliyokwenda cheza juu jana, ile alikuwa twafungwa moja kwa moja, moja kwa moja. Mimi nilikuwa na wasiwasi nayo. Kwa nini uwe na wasiwasi? Hawa watu jamani, waongo sana hawa, kina nani hao? Hebu kwa mwazi. Asema alikuja mtu pale mtaani kwetu, alichukuliwa Tanzania, akaja akafanya ramli ya beseni, akawaambia nyie hata msiwe na wasiwasi, nendeni nyinyi mtashinda kwa bao mbili. Kumbe ni kinyume chake. Kwa hiyo waliyafanya haya wakayaamini haya kwa kupitia nani? Huyu mpiga ramli, kwamba sisi twaenda kufanyaje? Kushinda kwa bao mbili. Ndio maana wakawa ni wenye kuyatamka haya maneno kwamba mkitufunga wake zetu ni wenu, wakatamka haya maneno kwa sababu walikuwa wamejiamini. Kumbe mpiga ramli kaenda yale mambo kinyume, maskini. Hizo bao mbili walizotabiriwa wao ndizo walizofungwa wao, wakawa ni wenye kujijutia hasara ya pesa kuchukua mtu kuja kumweka na hasara kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema katika hadithi hii, atakaye muamini mtu mpiga ramli, mtu aende kwa mpiga ramli akaelezee maneno yake au shida zake, kisha akaelezewa yale matukio au sababu ya shida kama zile, na akawa ni mwenye kuyaamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yakbalu salata 40 yawman, hatakubaliwa swala zake kwa muda wa siku 40. Wewe utakuja hapo uswali, upinduke, ukiinuka tuende zako kwa muda wa siku 40. Sasa ndugu zanguni, nimetangulia kuambia kuna watu watakwenda kwa Mungu swala zao zimekamilika, na kuna watu watakwenda kwa Mungu swala zao ni nusu, na kuna watu watakwenda kwa Mungu hawana swala kabisa. Sasa niambie, kwa mimi nimeenda kwa mpiga ramli, Nikaangaliliwa mambo yangu, nikajua hasa hii bana, hii ni kweli bana hii, na nikayaamini haya mambo nikayabeba. Siku 40 swala zangu hazikubaliwi. Siku 40 hazijamalizika, limetukia tukio lingine, nimerudi tena kwenda kupigiwa ramli. Ni siku ngapi nimeziongeza hapo wewe? Sasa fikiria wewe mwanadamu, kila siku unaishi katika hali hii, kila ukifikiwa na tatizo wewe unakwenda kupiga ramli, kisha unakuja unaswali, unaondoka, unarudi. Kisha kwa wengine hata wanatuswalisha kabisa katika misikiti kama hii, wengine wapo wanatuswalisha kabisa, na ni watu wanaishi katika hali ya kupiga ramli. Wao kazi yao ni kupiga ramli. Wallahi billahi tallahi, haya mambo yanafanyika, na mimi nikiwahakikishia ya kwamba haya mambo kwa nini yanafanyika, ni vitu ambavyo kwamba wale wenye kwenda kuyafanya kisha kuja wakakaa wakasema. Angalia fedheha hii namba mbili ya Muislamu anayetoka kwenda kufanya jambo kama hili, kisha akarudi akaja akafanya. Ndugu zangu katika imani, tumeingia msikitini hapa, sote tumevaa kanzu zetu vizuri, tumevaa mafulana yetu mazuri, lakini wallahi wallahi thumma wallahi, lau tutazivua hizi kanzu zetu na haya mafulana tuliyoyavaa, tutakuta katika migongo yetu watu wamechanjwa chanjwa humu, wamo watu sampuli kama hii. Wallahi billahi, hawa watu wamechanjwa chanjwa, si viboko, sio kwamba wamechapwa viboko, la, wameenda huko sehemu walizokwenda ili watibiwe wale watu, ni dawa ifanye kazi, watu kuwachanje chanje, jamaa wanachanja chanja. Kisha mtu anakuja hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata. Vipi Mwenyezi Mungu aikubali swala yako? Vipi Mwenyezi Mungu aikubali swala yako? Ikhwa fillah, wallahi kwa Mwenyezi Mungu kuna kazi ndefu sana. Wallahi kwa Mungu kuna kibarua kikubwa sana. Kama hatutakuwa na ikhlasi ya kumpwekesha Allah jalla waala katika ibada zetu, basi tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa sisi tufanyaje? Tuna tabu na balaa. Hawa wanaofanya hivi au mimi ninafanya hivi, nafanya hali ya kuwa nina raha, kwa sababu nikifika kule nikielezea vile, nikiambiwa, nikipewa dawa, mambo yangu yashafunguka, nitakuja na hali ya kwamba nafurahi. Sikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala an-nara wa huwa yabki. Maneno wazi kabisa Mtume anasema, yeyote ambaye kwamba anafanya madhambi hali ya kuwa yuwacheka, huyu mtu ataingia motoni hali ya kuwa yuwalia, hali ya kuwa yuwalia. Mungu akayatilia mkazo haya maneno, yudhaafu lahum adhabu yauma alqiyama wa yakhludu fihi muhana. Allah anasema maneno haya, atawaongezea adhabu siku ya Kiyama na wataingia humo hali ya kuwa ni wanyonge. Tufanya raha, tufanya ni starehe, tufanya ni maendeleo ya kidunia, lakini bado hatujaangalia kesho kwa Mungu. Hatujatizama kesho kwa Mungu tunaenda kufanyiwa jambo gani? Hatujatizama kesho kwa Mungu tutapokewa katika hali gani? Hatujatizama kesho kwa Mungu adhabu yake itakuwa ni kubwa sampuli gani? Ndugu zangu katika imani, haifai Muislamu kumwamini masala haya au kumwamini kuhani anayepiga ramli. Madhambi makubwa haya, shirkul akbar hii, mtu anayekwenda kufanya ramli, mtu anayekwenda kufanya ramli. Mwingine anasema elimu ya falaki inafaa. Kwanza mpaka tubainishie ni elimu gani, maana falaki kuna mara mbili, sijui kama inajulikana hii. Kuna falaki jaizan wa falaki ghairu jaiz. Iko falaki inayofaa kuifanya na falaki ambayo kwamba haifai. Tunajua falaki inayofaa. Falaki inayofaa ni hawa wanaitwaje hawa? Wana science wenye kutabiri hali ya hewa. Hii haina shirki, lakini falaki ambayo kwamba haifai ina shirki ndani yake. Ni falaki ambayo kwamba ilitumiwa na wazee wetu. Allah awasamehe madhambi yao, Allah awasamehe madhambi yao. Kipo kitabu cha falaki kinatumiwa na zama hizi au zama hizo zao, ilikuwa ni somo maalum katika madaris, watu wakisoma hii falaki. Lakini alhamdulillah, baada ya watu sasa kuona haya mambo kwamba ni makosa kuyafanya, hichi kitu kikawa ni chenye kupigwa vita mpaka kikaondolewa, ili somo likaondolewa kabisa katika manhaji ya madaris. Sasa baadhi ya watu bado wako nacho kitabu wanakitumia. Unakwenda pale, unaelezea shida yako, matatizo yako ulionayo. Hii uangaliwe eti kwa sababu ya kuangaliwa na kioo na maji sijui nini.
Unaulizwa jina lako ni nani? Ah, jina langu mimi ni fulani. Nachukuliwa herufi yako ya kwanza ya jina ndio inayoangaziwa sasa, inatafutiwa, alafu unaanza kuelezewa, wajua bwana, kuna A B C D A E na I na I na I na I mwanzo mpaka mwisho. Mimi namtaka fulani bwana, mimi nimzuie mambo yake yasijasifanyike. Kwanza yuaitwa nani fulani? Haya, huyu fulani tutamshika vipi? Allah, angalieni haya mambo. Nimewaambia mkitaka kuyajua haya mambo, fungueni vitabu vya tauhidi. Msiniulize umeyapata wapi ama umeyajuaje. Fungueni vitabu vya tauhidi, mtaona haya mambo yanafanyika. Mtu anakwenda anataka kumdhuru mwenzake, anatoa jina la nani? Na wauliza nani anatoa jina la nani? Bakia na jibu lako ambalo kwamba uko nalo, bakia na jibu lako. Mimi nitawapatia majibu kwa wale ambao kwamba hawajui. Ukifika kule, ukishajielezea hali ulionayo, wataka tumfanyeje? Mimi nataka tumzuie kwa hivi. Bali wengine pia hiyo nalifukiza katika ibada, ndugu katika imani. Angalia ndoa nyingi zinazofungika hizi zinazoozeshwa, kuna ndoa hazijasui kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanazini kwa sababu wamepitia katika njia hii. Mtu amependa mtu aliyekuwa haoni wala hasikii. Sasa kila akimfuata mwanamke maskini hataki, kila akimfuata hataki. Sasa mimi nifanyeje? Ngoja niende nikatafute mtu ili anivutie. Yuaenda yuangaliwa, yuaulizwa jina, huyo binti anaitwa nani? Yuaitwa fulani. Mamake anaitwa nani? Yuaitwa fulani. Wallahi ashapatikana huyo mtu, ambaye nenda ukaoe, ni mke wako huyo. Na watu wanakuja nafunga ndoa, watu wanaishi. Ziko ndoa hizi watu wanaishi nazo, hizi ndoa zipo. Allah asitujalie tukawa miongoni mwa hao, lakini hizi ndoa zipo, watu wanatumia elimu kama hizi kuwaamini hawa watu wenye kutoa habari kama hizi. Wallahi ni makosa na ni madhambi makubwa. Hatuna budi sisi Waislamu kurudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, naona muda umenikimbia. Nilikuwa nimewabebea hadithi tatu muhimu sana, hadithi tatu muhimu sana, lakini tumepata moja tu, ila naomba mfanye subira kidogo, niwapatie hadithi nyingine ya pili, alafu hii nyingine tuiache kama ilivyo, maana hii ya tatu imefanana na hii ya pili. Tuseme muda. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ata kahinan fasaddaqa biha fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rawahu Abu Daud. Mtume Abu Huraira anasimulia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume anasema man ata kahinan, yule atakayekwenda kwa kuhani au kwa mpiga ramli, fasaddaka bima yaqul, na akayaamini yale ambayo kwamba ameelezewa kule, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu amekufuru yale ambayo kwamba ameteremshiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameteremshiwa nini kama si Qur'ani? Mtume ameteremshiwa nini kama si Qur'ani? Kwa hiyo anayekwenda kupiga ramli huyo amekufuru Qur'ani, ameikataa Qur'ani kabisa kabisa, ameikataa kabisa kabisa Qur'ani. Sasa ikiwa umeikataa Qur'ani, wataka kushika mti gani wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa umeikataa Qur'ani, wataka Qur'ani iende ikakusaidie vipi wewe? Kisha leo tuambia watu tuwasomee maiti zetu Qur'ani, hali ya kuwa yeye mwenyewe huko nyuma tayari kaikufuru. Angalia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana tena sana katika watu ambao kwamba wataingia kuswalia salatu mayit au salatu janaiz, basi wapatikane watu 40 ambao kwamba hawajapatapo kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikipatikana hiyo, basi maiti kama yule anakuwa ni mwenye kufaulu moja kwa moja. Ndiyo Mtume akasema tunapoombea maiti, basi ni kila mtu aombee kivyake, kwa kulikimbia hili ya kwamba kuna watu washirikina ndani ya ile dua. Sasa ile dua haipandi kwa sababu inachukuliwa ni moja, lakini kila mtu akiomba kivyake, ile ya yule mtu Ya yule mshirikina itahaki pale juu arejeshewe mwenyewe, yule maiti atakuwa ni mwenye kufaulu. Sasa ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni katika imani, tumeletwa katika dunia tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaletwa katika dunia tuangalie dunia peke yake. Hatujaletwa katika dunia tuangalie matunda ya dunia peke yake. Tumeletwa katika dunia kuitumia akhira, na kuipata akhira ni kufanyaje? Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume Allah jalla waala. Tukimalizia katika Qur'ani aya niliyoinukuu asubuhi, Mungu anamwambia Mtume, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hii ndio njia pekee yake ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume na hivyo, wallahi tutaswali, wallahi tutafunga, tutatoa zaka, tutakwenda hija, lakini ikiwa kuna shirki ndani, Mwenyezi Mungu hana haja na ibada zake, ibada zetu hizi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.